Asante sana na karibu mwana michezo katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Longa na Shabiki. Na hapa bwana, tuko katika mitaa ya Morogoro tukizungumza na mashabiki mbalimbali kuhusu mambo mbalimbali, taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea. Na hapa niko na mzee wangu Faza, ni mshabiki wa timu gani?
Mimi kwa Tanzania ni Simba.
Kwa Tanzania ni Simba.
Simba Sports Club.
Tukianzia hapo hapo kwenye Simba, mwendelezo wa matokeo mabovu kwa Simba, wewe unauchukuliaje kama mshabiki wa Simba?
Sipendi.
Upendi? Shida labda ya Simba unaona iko maeneo gani labda ambapo mpaka inapelekea kuwa na matokeo mabovu?
Mpira kwa Tanzania ubabaishaji ni mwingi sana. Sawa, ukweli.
Ndio.
Timu za Tanzania hata aje kocha ile nani Franz Beckenbauer aliyecheza mpira akachukua makombe ya dunia na bado akaja akachukua nani kombe la dunia akiwa kama kocha. Akija hapa ataonekana sio kocha.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba shida ya Simba iko wapi? Kwenye eneo la uongozi, wachezaji ama mwalimu?
Mwalimu sio shida.
Mwalimu sio shida, bali shida iko wapi?
Siasa na paache pale kuwekwa watu nje njaa.
Siasa, waweke watu wa mpira.
Waweke watu wa mpira.
Kwa maana unazungumzia kwenye engo nzima ya uongozi.
Uongozi mpaka kwenye washauri.
Uongozi
Mo akiwa kama tajiri mkubwa sijui Afrika wangapi. Uchane pale ameingiza pesa, hana sababu ya kudanganya, ni kweli. Sawa.
sahihi, sahihi.
Ni kweli kabisa ameingiza pesa. Mabilioni ya pesa. Lakini weka watu wenye njaa kama mimi pale.
Watu wenye njaa.
Njaa ya kujulikana, njaa ya mafanikio, njaa mpaka ya maisha. Ndio kilichokuwepo Simba. Sawa.
Sahihi.
Tuchukue ile timu ambayo imechukua AFCON.
Senegali.
Senegal. Tuibadilishe ndio ije kuwa Simba.
Tuilete Simba.
Ikija itapigwa goli 10 10 hapa. Alafu Vile vile tu itakuwa vile vile.
Kwamba shida bado itakuwa ni pale pale. Na kikosi kile cha Senegali ambacho kimeibuka na ubingwa hapo jana
Kile kile tuachukue Brazil ya kina Gaucho.
tuiweke pale Simba.
Simba itakuwa vile vile.
Shida itakuwa ni ile ile. Lakini mzee wangu, kama unapata nafasi ya kuwashauri viongozi wa Simba, utawashauri eneo gani ama mabadiliko wayafanye katika eneo gani ili kurudisha furaha kwa mashabiki wa Simba?
Cha kwanza awe na upenzi kama mimi ninavyopenda Simba tokea nikiwa mdogo. Ushaelewa kwamba napenda Simba ishinde. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kama napenda Simba ishinde, ina maana nitakuwa na hamasa kwanza ya kuhamasisha watu.
Waungane kwa pamoja.
Waungane, kuwe na umoja. Halafu hela zifuatie nyuma. Sawa?
Ndio.
Na ubabaishaji, upigaji pale usiwepo. Naambiwa mchezaji fulani kasajiliwa sijui bilioni ngapi. Si hakuna udalali hapo. Mtu kapewa kiasi fulani, ukweli haupo.
Lakini
Tunaambiwa mchezaji fulani thamani yake kiasi fulani, akija kuingiza kiwanjani hailingani.
thamani yake na kinachotokea uwanjani vitu vile tofauti, tunamaanisha.
Hailingani, hailingani. Mimi 93 nilikuwa Dar es Salaam. Nafikiri 93 ile Simba ya nani ya kocha ile Muyugo nani sijui Yugoslavia ile Dragan Popadic. Alikuwa na magolikipa watatu pale, wote ni magolikipa. Alikuwepo nani bwana Joseph Katumba, Mohamed Mameja, Ofen Martin. Sawa. Ukija kwenye kila namba, kila utakaye mpanga ana fiti. Yaani hujui nani umpange. Nilikuwa nakwenda kuangalia mazoezi Karume pale. Sasa kweli na hii kweli ni Simba na haikuwa na pesa kama hizi zilizokuwepo.
Hii kweli ni Simba. Lakini mzee wangu, mpira umebadilika sana kutoka kwenye masuala mazima ya mapenzi na mpira sasa umekuwa ni biashara. Kwa hiyo labda hii inaweza ikawa ni sababu ambayo inapelekea viongozi wa labda wa klabu ya Simba kuwa wanaweka sana kipaumbele swala la fedha kuliko mapenzi ya timu na kuleta matokeo mazuri kwenye timu.
Sawa. Mpira ni ajira, mpira unachezwa muda mfupi sana kwa hata kwenye vipaji. Sawa.
Sahihi kabisa.
Ina maana unapoingiza pesa, wewe thamani yako, yule mtu unayempeleka kwenye usajili anakwenda mchukua kwa mtu anayelingana na kile kiwango cha pesa. Sawa. Sikapewa mkataba wa miaka 3, atakisha atacheza ile miaka 3 kwa kiwango kile kile. Sawa. Ili aongezee mkataba tena mwingine hata miaka 2 au mingapi. Wewe umeingiza pesa zako nyingi.
Ndio.
Sasa unapewa pesa nyingi ukamchukue mtu, umetaja hela nyingi, unaweka udalali. Unakuta mtu halingani na ile kitu. Uchana.
Ndio.
Matokeo yake timu haichukui makombe. Sawa. Yule mchezaji baada ya miaka mingapi tena hata ifiki, unaweza, tumuondoe, tumuondoe, ondoke, ushanielewa? Sivyo.
Maana hasara inakuwa kwa klabu.
Hasara kwa klabu. Mchezaji unatakiwa umchukue umri mdogo, aingie kwenye timu, aperform. Watu wamuone.
Uuze kama kina nani Samatta alivyokwenda TP Mazembe, walikuwa bado wadogo, akapiga mpira kule TP Mazembe akaonekana, ushaelewa?
Ndio.
Nasikia sijui Simba sijui timu gani mpaka leo anapata percent kila anavyouzwa Simba, eh? Ndio natakiwa vile mpira vile.
Lakini mzee wangu kwenye swala la uwekezaji kwa wachezaji wenye umri mdogo katika mpira wetu wa Tanzania imekuwa ni shida, bado imekuwa ni shida kubwa sana, lakini hiyo ni mada ambayo tutakuja kuzungumzia siku nyingine.
Shida.
Asante sana mzee wangu
Ngoja nikusaidie samani hapo hapo.
Kwa kumalizia.
Samani hapo hapo unaposema uwekezaji umekuwa ni shida, akili za matajiri ndizo zimekuwa shida.
Akili za matajiri
zimekuwa shida, ushaelewa?
Ndio.
Mtu una hela nyingi, sawa, unashindwa kuweka academy, umeelewa? Kwa mfano kama yule nani yule mtu wa Singida huyu Mo, si ana hela zake anasumbuliwa sumbuliwa pale kwa si Singida pale, au sivyo? Hapana kazi pale Singida, hapana viwanda, hapana kila kitu, akajenga academy zake pale, ushaelewa? Kama alivyofanya Real Madrid nje ya Madrid kule, unakwenda amejenga maakademi, ushaona, unaweza kuchukua under si miaka 3 si mingapi mingapi, wanakaa pale wanasoma nini kila kitu, unavuna pesa kwenye mpira. Mo hela zake angefanya hivi.
Asante sana, nilikuwa na mzee wangu katika kipindi chako upendo kabisa, kipindi cha Longa na Shabiki, na tukiwa katika mitaa ya Morogoro kujadili taarifa mbalimbali za kimichezo. Mzee wangu asante sana bwana.
Inshallah.
Jioni njema. Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.